Za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
E bana, mambo vipi? Natumai upo fresh. Niseme asante kwa kutake simu yako na kuichagua J&R Mtita TV kuwa channel yako pendwa upande wa YouTube. E bana, bila wewe sisi tupo wapi bana? Tuseme asante kwa kutuchagua sisi, asante kwa kuichagua Tano za Wana kwa kipindi chako pendwa, Kaka la Kaka, King of New Generation. Nipo hapa kuhakikisha unaburudika na kuelimika pia kupitia Tano za Wana. Nipo na mwanangu mmoja wa kuitwa Mo Love Manyota. Ni aje mzee?
E bana, unyama mwingi sana sana sana.
Upo good?
E bana, niko good sana na flyer sana. E bana, kujua na chaneli yangu pendwa kabisa, chaneli ya Wanyamwezi kabisa.
J&R Mtita, hiyo ndo point ya msingi. Hivi kwa nini tulijiita Mo Love Manyota?
E bana, ni kwa sababu mimi ni mtu wa upendo, alafu pia napendwa sana na wana wa mtaa. Ya, kwa hiyo mimi napenda watu pia afu napendwa. Kwa hiyo Mo Love ni sababu ya upendo navyowapenda watu, afu Manyota, kwa hiyo nyota yangu huwa inang'aa sana, nikifanya kitu watu wana vibe sana.
Karibu sana, baki na sisi. Nipo na mwanangu Mo Love Manyota ndani ya Tano za Wana. Upendo wa kitaa na nyota yake, ndo maana akajiita Mo Love Manyota. Tupo naye mwanangu, unafanya muziki mzuri, muziki ambao umetulia. Kwanza imekuwaje umetoboa hadi Kenya mzee? Ili tobo la kwenda Kenya umelionaona vipi?
E bana, kwanza Kenya kuna wasanii, nilitoa nyimbo yangu ya wanawake niliweka TikTok tu. Kwa sikuwa naelewa kama nyimbo yangu ina trend Kenya, nilikuja kushangaa napigiwa simu tu na mwanangu anaitwa 12B wa East Africa. Kancheki, mwanangu vipi? We ni Mkenya? Nilikuwa nijui vizuri kwa sababu alikuwa anajua na mimi ni msanii wa Kenya. Sababu kuna wasanii wa Kenya anaitwa Watatesa na msanii mwingine anaitwa, jina lake limenitoka kidogo. Wasanii wa Kenya wamejirekodi sana hiyo ngoma. Mpaka Jambo FM pia wakanihitaji nikafanye interview, lakini kutokana si unajua mambo ya uchumi nini, afu mtu management zile bado, kwa hiyo nikashindwa kufika Kenya. Kwa ngoma yangu imetoboa sana sana Kenya. Yaani wanawake Kenya wanapofikiria mwenye hii nyimbo ya wanawake Tanzania ni bonge moja la star, kwamba ukitaja mastar Mo Love Manyota, labda ukitaja katika wasanii watano wanaamini kwamba Mo Love Manyota ni mmoja wao. Ya, imetoboa sana pande hizo.
Mshikaji, wimbo wake unafanya vizuri zaidi Kenya kuliko Tanzania, na pia katika mtandao wa TikTok mzee wangu naona namba zinasoma K32 uko na pointi. Hii na kwako wewe unakuwa unajisikiaje na unavyoona kila siku namba zinaongezeka zaidi TikTok kuliko hizi sehemu nyingine?
Bana, nashukuru sana. Unajua wa Tanzania naamini wameshajua mziki mzuri. Sio lazima ukifanya kitu kizuri, sio lazima sio mpaka media. Wana wameshajua kwamba ukifanya kitu kizuri sisi tunakupokea tu. Unajua? Kwa ukiangalia TikTok, ukiangalia namba za YouTube, YouTube yangu sasa hivi nasoma K96 sasa. Alafu naelekea mwezi wa tatu. Kwa mtu mchanga kama mimi inanipa moyo sana kwamba kitu ninachokifanya kumbe sipotezi time. Ya, nafanya kitu kizuri, kwa naamini nitafanikiwa zaidi na zaidi.
Kwa upande wa Kenya, kwa sababu unafanya vizuri, je, umeshapokea simu ya msanii yoyote kutoka Kenya akihitaji kolabo na wewe?
Ya, kama huyo Watatesa ni msanii mkubwa Kenya, shani cheki. Mimi tu ndo mambo yanakuwa kidogo ya komenga, shaniambia bana nitumie vocal. Fanya hivi kwa sababu pia producer wangu Maximizer pia yuko Kenya sasa hivi, aliniambia bana naweza nikawafanyia remix. Lakini remix ya wanawake inabidi tuifanye kwenye mifumo kidogo ambayo tunajua hatimiliki zitakuwaje, hatuwezi kufanya fanya tu, si unajua. Kwa hivyo vitu vikikaa sawa tutafanya.
Wewe ni mshikaji ambaye unafanya muziki wa design fulani kama ya singeli, si ndivyo? Kitu cha ajabu naona una ngoma yako moja inachukua takriban dakika 5. Wewe hii kwako haikukati kwamba uhisi kwamba unaweza ukamchosha shabiki kusikiliza wimbo wa dakika 5 na turudisha katika miziki ya zamani huko dakika 10, 15 tunasikiliza wimbo mmoja?
Hapana, kitu kizuri hakimchoshi mtu. Unajua kama msanii lazima ujue melody ya kwanza, ya pili inabidi vitofautiane, lakini kama unaimba melody moja nyimbo nzima mtu atachoka. Lakini akiangalia melody ya verse ya kwanza, chorus, verse ya pili, melody zinakuwa ziko tofauti, kwa unyama unakuwa ni mwingi, mtu hawezi kuchoka.
Bana, naitwa Mo Love Manyota ndani ya Tano za Wana. Nataka nikusanue kitu kimoja ambacho ulikuwa haukifahamu. Huyu mchizi ambaye nipo naye hapa ni mchizi ambaye alishawahi kujitokeza na kusema yeye yupo tayari kumpa Ujauzito Wema Sepetu. Ulikuwa unafahamu hilo? Hivi ilikuwaje mzee kwanza ukajivisha mabomu na kujitokeza na kujiamini vile?
Bana, kwanza Wema mwenyewe anakubali, anaponiona mimi huwa anafurahi sana. Unajua watu wengi wanamvunja moyo, au sio? Wema huwa anaamini kwamba Wema sio mgumba na one day atakuja kupata mtoto. Kwa hiyo ndo huwa maombi yangu kila siku. Na kwa nini nilijivisha mabomu nikasema mimi ni mwanaume ambaye naweza kufanya hivyo? Unajua mwanaume ili uweze kwanza kumpa mimba mwanamke ambaye ana matatizo kidogo ya uzazi, inabidi mwanaume ambaye unaweza kukaa miaka miwili hata mitatu bila kufanya mapenzi. Ya kwa mimi huwa nakaa sana, naweza nikakaa hata miaka miwili mitatu. Kwa hiyo nikikutana na Wema, kwa hiyo nahisi mbegu zangu zimeshakaa zimekomaa sana, unajua? Kwa ndio maana nikajivisha yale mabomu kwamba nikikutana naye unyama ni mwingi.
Jamaa tupanga kweli mzee wangu, miaka miwili wewe unaweza kukaa wewe?
Ya, kwa sababu mimi ni mtu wa mazoezi sana. Kwa hiyo unaweza kabisa kukaa miaka miwili.
Kwa hili penzi la Wema na Whozu vipi, linakukata sana, linakupoteza ile dream yako ama?
Ya, linanikata, lakini kwamba riziki yako kama ni yako ni yako tu. Unajua Whozu kama unajua kitu ni riziki yako mtu anakipitia kwa mbele. Lakini kwamba wewe unakuja kitu kitakuwa ni cha kwako. Wewe ni kama upepo, unajua kimbunga huwa kinapita tu. Kwa hiyo mimi nachukulia tu kama ni kimbunga kitapita, afu Mnyamwezi nitaishi.
Kwa ndoto zetu bado zinastiki pale pale kumzalisha Wema, si ndivyo?
Ya.
Kwa hatujakata tamaa, tunaangalia upepo wa Whozu ukiisha, harakati zetu zile zile mpaka Wema tutoke naye.
Alafu kiangalia mimi sijaanza hii issue kutokana sijui na Whozu, ni kama miaka 4 nyuma. Hata ukiingia YouTube kuna nyimbo nishaye kumwimbia Wema. Hata meneja wake aliipenda kipindi kile kina Petimani bado wako sawa, walipenda. Martin Kadinda alipenda. Nadhani Wema mwenyewe alisikiliza. Kwenye happy birthday yake nilimpelekea nyimbo zawadi, akaniambia fresh, akaipenda kabisa. Yaani ni mtu ambaye tunawasiliana fresh kabisa, kwa hiyo ndo maana kinanipa moyo sana.
Mlishawahi kupata nafasi ya kukaa wewe na Wema mkapiga story mkadiscuss juu ya hizi issue?
Yeah, so hatujai kupata muda sana wa kukaa kwa sababu Wema na mambo mengi. Labda zile dakika 2 tu mmekaa umemkumbatia kidogo, amekutia moyo, si unajua eh? Piga picha nini kama vile umemshika kiuno nini zile tushafanya.
Ulishaonekanika upo karibu sana na Wema, kuna picha mbalimbali ukizitazama, picha labda kapigwa Wema, wewe unaonekanika upo kwa pembeni hivi. Hii alikuwa anakupatia nafasi, mnatoka pamoja, au ulikuwa unavizia tu kwamba Wema yupo sehemu fulani na mimi naenda kuvizia pale hadi nionekane?
Bana, hii unajua mtu unayempenda afu ni star mkubwa sana, unajua Wema eh. Kwa ukisikia Wema yuko sehemu fulani na mimi nafika. Alafu sio rahisi kumsogelea. Yaani unaona hiyo picha ambayo mimi nimemshikia kiuno, kumshika Wema kiuno sio poa mzee. Huwezi kuwa muuni muuni tu eleweke afu ukamshika Wema kiuno. Kwa hiyo mwenyewe ameshaona aso zangu jinsi gani napambana na anaamini kabisa mimi nampenda. Ndio maana ukiona hiyo picha ilikuwa Serena hiyo hoteli mzee. Kwa hiyo kutana akanipa nafasi kama vile kumbatia. Kuna clip tu nyingi tunakutana. Wema ni mtu wa kushow love, akishaona kwamba unampenda huwa na yeye anakupenda pia.
Tupo na Mo Love Manyota, mshikaji fulani ambaye anafanya muziki ambao upo poa sana. Ngoma yake ya Wanawake inafanya vizuri zaidi Tanzania na Kenya pia. Pia huyu mwamba ndoto zake bado zipo pale pale za kumzalisha Wema. Yeye anaamini ya kuwa ndiyo mwanaume pekee atakayempatia ujauzito Wema Sepetu. Usitoke mbali na sisi, baki na sisi. Hii ni Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV. Enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Bana, ni IJ Melody inaitwa Nakupenda. Bana, nakupenda. Kuna watu naipenda kwa sababu kuna watu nishawapenda sana zamani, lakini wakaniumiza umiza, lakini pia na mimi natamani kupendwa, unajua eh. Kwa ile ngoma nikisikilizaga huwa na wish na mimi siku moja vile Wema labda nipende, unajua ile ni enjoy maisha, unajua.
Namba 4.
Bana, ngoma yangu namba 4 ni ngoma ya mwanangu sana, inaitwa Opyboy Classic, inaitwa Utanionea. Bana, Utanionea ni ngoma naipenda kwa sababu nishaipenda sana na nikaonewa sana, unajua. Kwa namwambia jamani, Wema unanionea sana. Unajua vitu unavyofanya naona na mimi na moyo naumia. Kuna vitu nimekutunzia.
Namba 3.
Bana, ni ngoma yangu inaitwa Da. Da ni kwa sababu naipenda sana ngoma yangu kwa sababu mimi nimetoka mbali sana, nimetoka zangu Kigoma, afu nilivyokuwa mkoani nilikuwa naamini kwamba ukifika Da, ukifika tu mwanangu unatusua, kumbe Da sio poa mwanangu. Nimekuja Da wanangu, nimeaso mpaka sasa hivi bado naaso. Kwa wanangu mchongo ambao mko mkoani, mchongo sio kuja Da tu, au sio? Popote unaweza ukafanikiwa. Bana, ngoma yangu inaitwa Da, iko YouTube, naipenda kinoma noma.
Namba 2.
Ngoma ya pili bana, ni ngoma fulani hivi anaitwa Dragon Boy, inaitwa Photo. Bana, hii ngoma huwa naikubali ile kinoma noma, yani naikubali, huwa inanigusa sana wanangu sana kitaa.
Namba 1.
Namba 1, ngoma yangu namba 1 kabisa ni ngoma yangu mwenyewe inaitwa Anawake, inaiti pande za Kenya mpaka pande za Tanzania, inapatikana YouTube. More Love Manyota, ngoma ya Kinyamwezi kabisa inaitwa Anawake, unayempenda kupendi kumbe anawake. Bana, ndo ngoma zangu tano za wana kabisa na JR Mtita TV.
Tanozawana. Tanozawana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, back to the show. Tumetoka kutazama playlist tamu ya More Love Manyota. Namba 1 akajipa shavu mwenyewe anawake, au vipi bana? Tumeenjoy muziki mzuri kabisa kutoka kwa mwanetu. Hivi watu wa Kigoma na Wema Sepetu mna nini?
Bana, watu wa Kigoma na Wema nadhani ni kwa sababu nyota, ujue yule ndo Miss namba 1 Tanzania mpaka leo ni yeye tu tangu 2006 bana, hakuna Miss mwingine, ni yeye tu. Kwa hata wewe nadhani ukipata nafasi ya Wema kusema na kutunuku huwezi kupinga. Bana, kwa Kigoma tunampenda sana sana Wema Sepetu
Hivi hii anawake na yenyewe inaweza ikawa inamuhusu Wema Sepetu ama
kwa 100%. Ya, kwa sababu naamini mtu unayempenda kutoka moyoni huwa anachukulia poa kwa vitu ambavyo nimeshavifanya kwa Wema, ameshaona, lakini anachukulia tu zile labda mwana anatafuta kiki nini, si unajua zile ya, kwa ndo maana ikanipa mpaka hiyo idea ya unayempenda akupendi kumbe na wake. Na mapenzi ukipenda kweli lazima utaumia.
unahisi kuimba kwako kwa hisia imesababisha ingoma itoboe sana, kwa sababu ujumbe unaotoa unaenda kwa mtu muhusika yani.
Ya, siku zote ukiimba kitu ambacho ni reality, ukiimba maisha yako huwa lazima kuna watu yawaguse. Ya, yani kwa nimeimba kitu ambacho kiko moyoni mwangu, kwa ndo maana watu wengi kimewagusa. Ya.
Wema, kwa nini usimpe nafasi huyu mshikaji huyu? Eh? Hebu mpe nafasi. Au mwanangu, kwa sababu ya mtonyo tukutafutie nini management kubwa. Oa yuzu, wekeni hela ili tuweze kumpata Wema ama
Namwambia Jose kwa sababu kama msanii wako unapendeza kama hivi na bado sina hela, muonekano kama hivi, ni meneja ukiwekeza hela kinauzua nikuta kweli kwa muonekano mwanangu.
noma sana. Inaitwa Tano za Wana, tulipo na mwanetu More Love, More Love Manyota au vipi bana? Tumepiga naye story nyingi, ameonyesha hisia zake juu ya Wema Sepetu na hata wimbo wake huu wanawake pia kaimba na pia inamhusu sana Wema Sepetu. Jamaa bado ndoto zake zipo katika kumpata Wema na anaamini ya kuwa Whozu ni upepo tu uliopita, utaenda, yeye bado yupo pale pale na anaendelea kuweka msisitizo wa kuwa anamtunzia. Huu ni mwaka wangapi bado unamtunzia?
Bana, huu ni mwaka kama watatu hivi,
Mwaka wa tatu mzee, huja kichakachua wala nini?
kwa sababu kuna siku zilienda nikaona hapa kwanza hapa ngoja nipunguze kidogo, lakini nikaona tena ngoja niendelee kumtunzia tena.
Mzee, makaranga mamiogo tunashindilia afu tunaitunza.
Yeah.
Una hatari sana mzee. Bana, asante sana kwa time yako ofisa. Neno lako la mwisho kwa fans wako.
Bana, mafansi wangu nawapenda sana wa Tanzania, pia Jose meneja na kukubali sana mwanangu, sana sana sana, sina cha kukulipa. Mungu akubariki sana, au sio? Wanangu wote wa kitaa, meneja Rich Fundi nimemwambia tu Jose kanipigia simu mwanangu, washa chuma. Hajawaza katia mawese, sijatoa chochote, lakini kawasha chuma mpaka pande hizi hapa. Kwa ni mwanangu sana. Pia mwendo kasi, wanangu wote wa kitaa pande za Tegeta na wakubali sana. Pia wanangu wote wa Kenya, mashabiki zangu wote muendelee kunisupport, vitu vizuri vinakuja zaidi ya wanawake.
Wanakupataje Instagram, wanakupataje YouTube?
Bana, YouTube wananipata kwa More Love Manyota. Insta pia natumia official Manyota.
Asante mzee. Kwa Instagram unampata mwanetu kama Official Manyota, kwa YouTube unampata kama More Love Manyota. Fanya kumtembelea peji za huyu mshikaji, kuna kitu ambacho utagundua. Mshikaji anafanya mziki wa singeli lakini anauleta katika bongo flava fulani, rumba fulani hivi, yani kama kuna tobo la peke yake analolitafuta. Anajitahidi sana kujitofautisha na wengine. Heshima za kutosha kwako, heshima za kutosha kwa Wakenya ambao wamesupport ngoma ya mshikaji, ngoma imeenda kinyama. Pia heshima za kutosha kwa wadada wote TikTok. TikTok wanasumbua mzee wangu. TikTok ndo mtandao ambao kwa hivi sasa unakuwa kama tobo la wasanii kutoka kwa haraka zaidi kuliko mtandao wowote ule. Heshima za kutosha kwa washikaji wote wanaoendelea kusapoti wasanii mbalimbali hapa Bongo kupitia mtandao wa TikTok. Niseme asante kwako wewe kwa kuweza kututazama toka mwanzo mpaka hapa. Pia heshima za kutosha ziende kwake Super DOP cameraman Tony, mshikaji kutoka Morogoro. Tunaamini watu wa Morogoro wengi wapo kwa ajili ya soka na kucheza ngumi, ila yeye kachagua tu kushika kamera na kuhakikisha watu wanatazama picha nzuri na kusikia sauti nzuri. Heshima za kutosha ziende kwa mabosi wangu J&R Mtita Unisex Salon. Hawa jamaa wanafanikisha muonekano wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja, usijiweke rafu sana. Unajua ukijiweka rafu unaweza ukakosa dili za pesa. Unajua, kwa mfano kama meneja anajiweka smart, ndio maana dili nyingi kwake zinakuja. Utamsikia leo yupo hapa, kesho yupo pale, kwa sababu ya usmart tu. Na kusisitiza naye ajiweke smart na J&R Mtita Unisex Salon kwa shilingi 2000 ya Kitanzania unaenda pale unanyoa, unatengeneza muonekano mzuri, unapendeza, au vipi? Na pia geto lako au nyumba yako, hebu jitahidi na yenyewe kuipendezesha kupitia TOK General Supplier. Usiseme tu nimeenda kwa Tony nimekuta na kitanda kizuri na kimeza fulani kikali. Hata wewe pia unaweza kumiliki hivyo vitu kupitia TOK General Supplier, ukawafanya kuwa marafiki zako ili uweze kuipendezesha nyumba yako na waishe. Bana, niseme asante kwa time yako, asante kwa kuendelea kubaki na sisi J&R Mtita TV. Pia asante kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu na kulike na kushare kila unachokiona kupitia YouTube channel yetu. Na pia kwa hivi sasa tunakaribisha washikaji wote ambao wanahitaji kufanya matangazo na sisi, nafasi zipo wazi. Una biashara yako kiroho safi, karibu ofisini kwetu Kigamboni ili uweze kudili na sisi, tupo kwa ajili yako. Oi, tuonane next week. Enjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tanozawana. Tanozawana. Kupita J&R Mtita TV.